Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Saudi Arabia yakanusha madai kuwa imewafungia misaada mamilioni ya Wayemen wanaotishiwa kuangamia kwa njaa. Rais wa Zimbabwe aonekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu apewe kifungo cha nyumbani, huku majadiliano juu ya hatima yake yakiendelea.
Kisichoridhiki wanasema kiliki, ng'ombe wa masikini.
Naam, leo tutakuwa naye miongoni mwa wasanii maarufu kutoka Tanzania akija kuturarua ni Queen Malaika.
Arsenal wangali wababe wa London Kaskazini, ndio ujumbe wa Arsene Wenger kwa wapinzani Tottenham. Ni kabla ya mpambano kati ya Arsenal na Tottenham hapo kesho Jumamosi, ligi kuu ya England.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Saudi Arabia imekanusha madai kuwa imewafungia misaada mamilioni ya Wayemen wanaotishiwa kuangamia kwa njaa. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi ameiambia BBC kuwa lawama inafaa kurushiwa wapiganaji wa asi walioko nchini Yemen. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa maelfu ya raia wasio na hatia wakiwemo watoto na wanawake watakufa iwapo msaada hautaruhusiwa kuingia nchini humo haraka iwezekanavyo. Dayo Yusuf anaripoti.
Yemen, mkasa mbaya zaidi wa kibinadamu duniani, na sasa inatishiwa pia kutumbukia katika janga mbaya zaidi kuwahi kuonekana. Siku 10 zilizopita, Saudi Arabia ilifunga viwanja vyake vya ndege na mabandari yote, na sasa Umoja wa Mataifa umeonya kwamba mamia ya maelfu watafariki iwapo msaada hautaingia huko mara moja. Lakini Saudi Arabia inasisitiza kwamba imelazimika kuchukua hatua hizo kwa sababu za kiusalama.
We have said that these measures are temporary in order to make sure that we have mechanisms to prevent the smuggling of weapons and missiles that can be launched in Saudi Arabia from Yemen.
Tumesema kuwa hatua hizi zilikuwa muhimu kuzuia usafirishaji haramu wa silaha na makombora, na katika siku chache zijazo tutafungua bandari hizo.
And in a matter of days, we reopened the ports.
Na vita hivyo vilikaribia mji wa Riyadh mwanzoni mwa mwezi huu. Waasi wa Kihuthi walirusha kombora hili la masafa marefu ambalo lilidunguliwa angani katika uwanja wa ndege. Saudi Arabia imelitaja shambulio hilo kuwa uchokozi wa vita na wameshutumu Iran kuingiza kimagendo kombora hilo kwa wapiganaji wa Kihuthi kupitia bandari muhimu ya Hudeida.
What would you do if a ballistic missile hit London Heathrow Airport?
Unaweza kufanya nini iwapo kombora lingerushwa katika uwanja wa ndege wa London Heathrow? Si utalazimika kuchukua hatua za dharura kuwalinda raia wako?
What would you do? Wouldn't you take precautions to protect your people? We have had more than 70 ballistic missiles launched at our country.
Tumerushiwa zaidi ya makombora 70 sasa dhidi ya nchi yetu.
Umoja wa Mataifa umeshutumu pande zote mbili kwa maafa yanayowakumba raia wasio na hatia, lakini kiasi kikubwa kimelaumiwa kwa mashambulio ya angani yanayofanywa na jeshi la muungano linaloongozwa na Saudi Arabia. Saudi imekanusha takwimu zinazotolewa juu ya maafa na kuelekeza lawama zaidi kwa wapiganaji wa Kihuthi. Tangu mwanzoni, Yemen imekuwa chombo tu katika vita hivi vikali vya kupimana nguvu katika eneo hili, na inaonekana silaha zimeshindwa. Sasa ni suluhisho la kisiasa pekee linaloweza kusaidia hapa, lakini kila uchao wananchi ndio wanaogharamika kwa maisha yao. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Takriban watu watano wameuawa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, huku maafisa wa polisi wakikabiliana na wafuasi wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Gari moja la maafisa wa polisi pia lilichomwa. Wafuasi walikusanyika katika uwanja wa ndege kumkaribisha kiongozi huyo wa upinzani ambaye alisusia marudio ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Meya wa upinzani katika mji mkuu wa Venezuela, Caracas, Antonio Ledezma amekimbia kifungo cha nyumbani na kutoroka nchi. Shirika la uhamiaji la Colombia limethibitisha kwamba ameshavuka mpaka. Hakuna taarifa zozote hadi sasa kuhusu tukio hili kutoka kwa mamlaka ya Venezuela. Antonio Ledezma amekuwa akitumikia kifungo cha nyumbani kwa zaidi ya siku 1000 baada ya kushtakiwa kupanga kumwondoa madarakani Rais Nicolas Maduro. Kiongozi wa zamani wa Catalonia Carles Puigdemont na waziri wa nne wa zamani wamefika mahakamani nchini Ubelgiji kwa kesi ya kupinga kurudishwa Uhispania. Kesi hiyo ilifanywa faraghani, lakini wakili wao wanatarajiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari hivi karibuni. Watano hao waliondoka Catalonia mwishoni mwa mwezi uliopita kufuatia tamko la kutaka uhuru wa eneo hilo.
Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe ameonekana leo hadharani kwa mara ya kwanza tangu alipozuiliwa nyumbani mwake siku ya Jumatano. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 93 alihudhuria mahafali mjini Harare. Majenerali wa jeshi la ulinzi bado wanajadili mpango wake wa kujiuzulu, lakini mpango kamili bado haueleweki. Hata hivyo, kuna taarifa kuwa wawakilishi wa ZANU PF kutoka majimbo 10 wanatarajia kukutana mwishoni mwa juma kumshinikiza Rais Mugabe ajiuzulu. Esther Kahumbi ana maelezo hayo.
Ni Rais Mugabe kwenye zulia jekundu katika hafla yake ya kwanza hadharani katika muda wa wiki moja. Kiongozi huyu wa miaka 93 amesimama kidete licha ya kukumbana na changamoto hii ambayo ni kubwa zaidi katika uongozi wake wa zaidi ya miongo mitatu. Wengi hawakutarajia atajitokeza kwa hafla ya aina hii ambayo wengi wanaiona haina maana kubwa.
By virtue of the authority vested in me, I declare.
Kufuatia milio ya risasi na milipuko Jumanne usiku, wengi walidhania utakuwa mwisho wa kiongozi huyu wa muda mrefu. Lakini badala ya vurugu hiyo, sasa hali ni ya kawaida tu. Wazimbabwe hawajayapitia haya tena, kwa hiyo hawajui namna ya kulichukulia swala nzima. Mazungumzo yanaendelea ya iwapo atajiuzulu, lakini hayo hayaonekani kumkosesha usingizi Mugabe. Bado hakuja kuwa na maafikiano yoyote, lakini inaaminika kuwa anataka kuendelea kuhudumu hadi wakati wa mkutano mkuu wa ZANU-PF mwezi ujao.
In ZANU-PF.
Aliyechochea yote haya, Grace Mugabe, bado hajaonekana hadharani. Taarifa zinaarifu kuwa huenda akawa katika makazi yao ya kibinafsi mjini Harare. Ni azimio lake la kuchukua nafasi ya makamu wa rais iliyosababisha matukio haya pamoja na kufutwa kazi kwa Emmerson Mnangagwa.
We are giving an ultimatum to Mugabe.
Tunampa Mugabe makataa. Hii kujifanya eti anaenda kwa hafla ya mahafali, hiyo ni kujifanya tu. Lazima afanye uamuzi sasa, na uamuzi huo ni kuondoka madarakani kwa haraka.
Waliopigania kuikomboa Zimbabwe wanasema kutakuwa na mkutano mkubwa kesho wa kumshinikiza kiongozi huyo kuondoka. Mengi aliyoyafanya dhidi ya waliopigana katika vita vya kuikomboa nchi sasa yamemgeukia Mugabe. Chama tayari kimeandaa mikutano ya kujadili kuondolewa kwake. Taarifa pia zinaarifu kuwa jeshi limependekeza Mugabe aondoke sasa iwapo anataka kuepuka kushtakiwa. Lakini bado sio wazi atashikilia msimamo wake kwa muda gani kabla ya kipindi chake kama kiongozi wa Zimbabwe kukwisha. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa maelfu ya raia wa Yemen wakiwemo watoto na wanawake watakufa iwapo msaada hautaruhusiwa kuingia nchini humo haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, serikali ya Saudi Arabia imekanusha madai ya kufungia misaada mamilioni ya Wayemen. Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe ameonekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu jeshi la nchi hiyo lichukue madaraka siku ya Jumatano. Alihudhuria mahafali ya chuo kikuu mjini Harare. Wawakilishi wa ZANU PF kutoka majimbo 10 wanatarajia kukutana mwishoni mwa juma kumvua madaraka Rais Mugabe. Katika jamii nyingi za kihafidhina, mara nyingi fasihi huwa ndio njia nzuri au pengine ndio njia pekee kwa wanawake kuweza kujieleza wenyewe ili kuwapa sauti wanawake ambao kwa desturi huwa wasimulizi sana katika jamii za Afrika. Lakini sio mara nyingi wanapewa fursa ya kufanya hivyo. Idhaa ya Kihausa ya hapa BBC ilianzisha shindano la kuandika hadithi fupi. Hili ni shindano la mwaka wa pili. Mshindi atapewa tuzo yake baadaye mwaka huu kwenye sherehe itakayofanyika katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Matsalar zaman kabari babu agogo, sannan babu hasken rana wanda zai gwada maka lokaci.
Tatizo moja la kuwa ndani ya kaburi ni kwamba hujui ni saa ngapi, hakuna jua ili mtu aweze kujua wakati.
Wannan ya sa ban san me ke wanzuwa a doron duniya ba a halin yanzu.
Ndio maana sijui hali ilivyo duniani kwa sasa.
Dare ne ko rana, ko kuma an halicci wani yanayin bayan na bar duniya, kuma an tashi duniyar gaba ɗaya muna jiran alƙiyama ne.
Je, ni usiku au ni mchana au kumetokea maajabu mengine tangu nilipofariki au dunia imekwisha na tunasubiri siku ya Kiyama?
Na dai kasadar keto kabarina na fito waje.
Kwa vyovyote vile, nimejitahadharisha kwa kuvunja na kutoka katika kaburi langu.
Yanayi ya gwada min ƙarfe 8 zuwa 9.
Baikai Zuciba au Haikutoka Moyoni ndiyo jina la hadithi iliyoshinda kwenye shindano la idhaa Kihausa ya BBC la kuandika hadithi fupi kwa wanawake, Hikayat au Hadithi Yangu.
Na iya taka sa'ar kabarina na fito waje. Yanayi ya gwada min ƙarfe 8 zuwa 9 na dare.
Hadithi hii imeandikwa na Maimuna Idrisani Beli kutoka mji wa Kano, kaskazini mwa Nigeria.
Na iya taka sa'ar fitowa, wato dare, yadda zan fita daga maƙabarta ba tare.
Yeye na umri wa miaka 34 na ana watoto wawili.
Daga lokacin da aka kira ni aka sanar da ni cewa na lashe wannan gasa, gaskiya shi wanda ya kira ni ba zai gane ya nake ba.
Nimezaliwa mwaka 1983 mjini Kano. Nimesoma shule ya msingi ya Jarkasa, halafu nikasoma shule ya sekondari ya wasichana ya Kwa, lakini sikumaliza kwa sababu nilipewa mume nikiwa na umri wa miaka 14.
Amma kawai na ɗan riƙe kaina ne a wannan lokacin. Har ma nake ganin kamar ma ni ce ko ba ni ba ce. Shin ma to ko ma za a sake kira ni ma a ce ba.
Baikai Zuchiba ni hadithi kuhusu mwanamke ambaye akiwapenda sana watoto wake, yaani akiwapenda kupindukia, kiasi kwamba mara nyingi huwa anaota kuhusu nini linaweza kuwafika atakapokufa.
10 zuwa 15 ka yi da shi duka labarin ya ƙare, sai ka ce mutane sun shi daidai ko ana buƙatar shi kuma zaka buɗe shi, za ka ya buɗe ya zama wani fasalin bayar da labarin
Jopo la majaji watatu walichagua hadithi ya Maimuna, walivutiwa sana jinsi alivyoandika.
Njia aliyotumia kuandika na maelezo yake jinsi alivyoondoka duniani na vipi alirejea tena nchini Nigeria.
da yanda ya da yanda aka fita daga duniyan da muke ciki aka koma lahira, daga lahira aka dawo na Najeriya, cikin Najeriya kuma aka bi wurare daban-daban aka gina labarin.
Kilichotuvutia zaidi ni vile jinsi alivyotuchukua sehemu mbalimbali.
Shindano hili lilikusudiwa kukuza zaidi utamaduni wa kuandika miongoni mwa wanawake na pia kuwapa jukwaa la kujieleza. Kihistoria, wanawake ni hodari sana wa kutoa hadithi, tena kwa ufasaha kabisa. Nafikiri sote tunakumbuka bibi zetu walipokuwa wakitutolea hadithi nyakati za usiku. Suluma Kasim, BBC.
Leo basi katika studio zetu mtamwona baada ya muda mfupi tumetembelewa na mwanamuziki maarufu Queen Malaika kutoka Tanzania. Jina lake halisi ni Diana Claveri. Queen Malaika yuko mjini London hapa kwa ajili ya onyesho rasmi la maadhimisho ya kumbukumbu ya uhuru wa nchi za Afrika Mashariki mwezi ujao. Limetayarishwa na Tanzania Diaspora ya hapo Uingereza. Pia inalenga kutambua mchango wao katika maendeleo ya nchi yao na za Afrika Mashariki. Lakini hebu tumsikie kidogo.
Napuliza japo kuna neti, penzi lizidi kung'aa, na siwezi ya walimwengu maneno na ficha penzi, wanang'ata bila meno, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua rarua rarua.
Naam, basi kama mlivyomsikia hapo, anararua tu, anararua. Huyo ndo Queen Malaika. Queen Malaika, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Najua mara ya mwisho ulivyotoa kibao chako ilikuwa ni mwaka jana.
Ndio.
Kwa nini umekaa kimya muda wote huo?
Kwanza kabisa ni kuupa nafasi wimbo, lakini pia mpaka sasa hivi ni nyimbo ambayo inanifanya kuweza kuzunguka sehemu nyingi na bado mashabiki wanahitaji. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo still bado inafanya vizuri. Kwa hiyo kama inafanya vizuri lazima niipe nafasi pia ili mashabiki zangu pia wapate kuenjoy ili niweze kuendelea pia na nyimbo nyingine.
Lakini huoni mashabiki wana hamna nyingine sasa hivi tena?
Nyimbo yangu ikipigwa mpaka yani leo ikipigwa tu watu wanasema labda hii nyimbo imetoka jana.
Hebu niambie miondoko yako, maanake naona una mambo tofauti. We hasa ni miondoko gani?
Ndio. Mimi nafanya staili zote as kama ni mwanamuziki, kwa hiyo kama ni mwanamuziki nimebase katika vitu vyote. Naweza kufanya leo rarua, naweza I mean taarabu, naweza kufanya leo afro pop, hata kurap wakati mwingine unaweza kunikuta labda nafanya hivyo.
Ala. Lakini ipi hasa ambayo unaipenda?
Afro pop ni kitu ambacho nafanya vizuri zaidi.
Tukizungumzia wasanii wa kike Tanzania, bila shaka tunajua kuna kama takriban watu milioni 40, lakini wanawake mabinti wachache sana mnaimba.
Ndio.
Unadhani ushindani uko vipi kwa nyie ambao mpo?
Niseme kwamba ushindani upo kwa sababu kinapokuja kitu bidhaa mpya kwenye soko, lazima kuwepo kuna ushindani, lakini vile vile naweza kusema kwamba kujiamini ni jambo zuri zaidi kwa sababu ukishajua nafasi yangu ni hii, utazidi kumaintain uweze kukaa hapo hapo, uhitaji tena kushuka. Lakini nafikiri hawa watu wengine ambao wanakuja nyuma ni wanatupa changamoto nzuri zaidi kwa ajili ya kufanya jambo zuri zaidi kwenye kazi yetu ya muziki.
Kwa kifupi, kitu gani kilikuvutia wewe ukataka kuwa mwanamuziki?
Watu, mashabiki, baada ya kutoa kazi yangu ya kwanza ambayo nilishirikiana na Chege,
Chege ni msanii mwingine kutoka Tanzania, sio?
ni msanii mwingine, yes. Ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa watu wanapata kunisikia. So watu wakasema ni msichana anaimba vizuri sana, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, na ilinitia moyo na nikaona kwamba ninaweza, so naweza kufanya kazi ya muziki pia.
Kwa hiyo tutarajie lini kibao chako kingine?
Bado nakipa nafasi. Ukija kuangalia sasa hivi, mwanzo nilikuwa siko kwenye usimamizi, lakini sasa hivi nimeingia kwenye usimamizi. Kwa hiyo ninapata kufahamu baada ya kuingia kwenye usimamizi hapa tunafanyaje kazi, baada ya hapo nitaweza kutangaza kwamba ni lini naweza kufanya kazi, lakini nafikiri karibuni watapata kupata kazi zangu.
Shukran sana. Huyo ni Queen Malaika kutoka Tanzania. Na sasa tuone kibao chake Rarua kilichotamba zaidi katika mfululizo wa nyimbo zake ambayo mwenyewe amesema mpaka leo watu hawajiwezi.
Inasema simwachi, nakaba mpaka penati kwa utamu wa nanasi na Ufyonza mpaka basi, acha kusema waseme wala sijali, haya yake masebene mie sichezi mbali. Na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua, rarua, rarua, rarua. Nimelamba utamu wa peremende, kanifunga kabisa na kwao twende, akanipeka pwani harua tende. Kweli nimesema simwachi, nakaba mpaka penati, nitabeba hata pochi, nitalipia na keshi. Ninasifiwa kupeti peti, sijasifiwa kuvaa. Minapuliza japo kuna neti, penzi lizidi kung'aa. Na siwezi ya walimwengu maneno na ficha penzi, wanang'ata bila meno. Na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua.
Na muda mfupi ujao basi tunakuletea taarifa za michezo. Mnyarwanda mwingine ameshinda mzunguko wa 5 wa mashindano ya kimataifa ya mbio za baskeli ya Tour of Rwanda, lakini haikutosha kumvua jezi ya njano Mnyarwanda mwenzake Haleluya Joseph anayeongoza mashindano hayo. Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na mengine katika michezo. Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Safi sana Zuhura, asante sana. Baada ya kampeni ya kufuzu kombe la dunia kumalizika wiki hii, sasa macho yanarejea kwenye ligi za nyumbani. Kesho Jumamosi hapa kutakuwa na London Derby, mahasimu wa kaskazini mwa mji wa London, Arsenal na Tottenham zikikutana. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger anasema mechi hiyo ndiyo itakayoainisha nani ndio wababe wa kaskazini mwa London na wala sio namna timu zilivyomaliza msimu uliopita. Tottenham msimu uliopita walimaliza kwenye nafasi ya 4, wakawashinda Arsenal kwa mara ya kwanza katika miaka 21 wakiwaacha kwa alama 11. Na sasa hivi wanawaacha kwa alama 4, lakini meneja wa Tottenham Mauricio Pochettino anasema chochote kinaweza kutokea. Mechi zingine ni kama hapo, mkiwemo ile kati ya Manchester United na Newcastle ambapo Zlatan Ibrahimovic na Paul Pogba wanarejea katika kikosi cha Man U baada ya kuuguza majeraha kwa muda mrefu. Mnyarwanda Bonaventure Uwizeyimana ameshinda mzunguko wa 5 wa mashindano ya kimataifa ya mbio za baiskeli ya Tour of Rwanda. Hata hivyo, ni mwenzie Haleluya Joseph ameendelea kushikilia usukani wa mashindano hayo na kuhifadhi jezi yake ya manjano. Yves Buchana ana maelezo zaidi.
Bonaventure Uwizeyimana ni mwendesha baiskeli kutoka timu ya Benediction ya hapa nchini Rwanda. Amezunguka mzunguko huu wa kilomita 93 kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 16 na sekunde 28. Mzunguko huu ni mzunguko uliokuwa rahisi sana kutokana na kwamba barabara zake hazina kona nyingi na hakuna milima. Hata hivyo, mwendesha baiskeli kutoka Rwanda Areruya Joseph ambaye anaichezea timu ya Dimension Data ya Afrika Kusini bado anaendelea kuhifadhi jezi yake ya njano akiweka mwanya wa sekunde 38 kati yake na mpinzani wake mkubwa Eyob Metkel naye kutoka Eritrea ambaye naye anachezea Dimension Data. Imesalia mizunguko miwili. Hapo kesho wataelekea mjini Kigali umbali wa kilomita 86 kabla ya kumaliza siku ya Jumapili.
Naam, Yves Buchana hapo. Mahakama moja mjini Paris imemwagiza waziri wa zamani wa nchi hiyo kumlipa fidia ya dola 14,000 mchezaji tenis nambari 1 duniani Rafael Nadal kwa kutoa madai kuwa mchezaji huyo alitumia dawa za kusisimua misuli. Mwaka uliopita Nadal alitangaza atamshtaki waziri huyo wa zamani wa michezo Bi Roselyne Bachelot, ambaye katika mahojiano na televisheni alidai mcheza tenis huyo alikosa kucheza kwa kipindi cha miezi 7 mwaka 2012 kutokana na dawa zilizokatazwa na wala sio kutokana na jeraha la goti. Mahakama imempata waziri huyo na hatia na kumwagiza amlipe Nadal kiasi hicho, na Nadal amesema fedha hizo atazitoa kama mchango kwa shirika la misaada nchini Ufaransa.
Naam, Pierre-Emerick Aubameyang, Naby Keita, Sadio Mane, Victor Moses na Mohamed Salah ndio wanasoka watano wanaowania tuzo ya BBC ya mwanasoka bora barani Afrika. Mwamuzi ni wewe. Umewasikiliza wanne tangu Jumatatu na leo tunamsikiliza winga wa timu ya taifa ya Misri na klabu ya Liverpool, Mohamed Salah.
Ni kama mkimbiaji wa mita 100 ambaye anaweza kufunga magoli.
Magoli ambayo amefunga Roma, ajabu. Katika misimu kadhaa aliyokuwa akicheza soka yake Italia, amekuwa akifunga magoli, na kitu ambacho Liverpool inahitaji ni kuhakikisha kuwa wana safu nzuri ya mashambulizi msimu huu, na Salah anaonekana kama mchezaji ambaye amefaulu katika hilo.
Had a good time with Rome, also now with Liverpool.
Nilikuwa na wakati mzuri nikichezea Rome na sasa na Liverpool.
Had a good time with the national team in Africa Cup when I scored against Ghana.
Nilikuwa na wakati mzuri na kikosi cha kitaifa.
It was a great goal for me.
Barani Afrika wakati nilipofunga dhidi ya Ghana ulikuwa wakati mzuri sana kwangu.
The game against Arsenal, the goal against Arsenal was
Mechi dhidi ya Arsenal na bao dhidi ya Arsenal ndio lilikuwa bao langu zuri.
Nilipendelea sana bao dhidi ya Leicester kwa sababu ilikuwa pasi nzuri kutoka kwa Coutinho. Kasi ya Mo Salah ni ya umeme na hiyo humsaidia kufanya vyema kwa sababu ni tisho kwa beki yoyote yule. Bao zuri la Liverpool.
To be nominated in that award, it's a good thing for me.
Unajua, kwa wewe kuteuliwa katika tuzo hiyo ni kitu muhimu sana kwangu. Ni tuzo kubwa kwangu, na unajua tangu kitambo hakuna mchezaji wa Misri aliyewahi kuteuliwa kuwania tuzo hiyo.
Since long time, no Egyptian player nominated in that so I would like
Kwa hivyo ningependa kushinda.
Ni mshambuliaji mzuri sana, sio mchezaji anayependelea kucheza katika wingi, yeye hupendelea kuchezea katikati. Ni mshambuliaji, na hilo ndilo linalonifurahisha katika mchezo wake.
My name is Mohamed Salah.
Jina langu ni Mohamed Salah, naichezea Liverpool.
I play for Liverpool.
Tafadhali nipige kura kama mchezaji bora wa bara Afrika wa BBC mwaka huu.
Please vote for me as African Player of the Year with BBC.
Na basi kazi ni kwako, upige kura kuamua nani unataka awe mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika mwaka huu. Ili kupiga kura nenda katika bbc.com/African Football. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Zuhura.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Amina Kibangali kuhusiana na ile taarifa ya Zimbabwe kama mataifa ya nje yaingilie kati au wawaachie wenyewe. Amina Kibangali anasema waachiwe wenyewe na AU ndio washughulikie, sio hao mabepari au taasisi yoyote kutoka nje ya Afrika isihusishwe. Tupewe uhuru wa kuamua mambo yetu. Mzee Kambwi anasema kuna ulazima wa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati, wakiachwa wenyewe sidhani kama kutapatikana mwafaka, bali wataongeza mzozo. Na baharia mstaafu wa Nairobi anasema Zimbabwe ni nchi mwanachama wa SADC na mataifa hayo ndiyo yatakaoathirika sana. Tayari mataifa hayo yameanza kupokea wakimbizi, kwa hivyo ni bora mataifa hayo yajihusishe kiasi na matukio ya taifa jirani. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye mbwa ambaye kwa hakika amestahili kutuzwa. Huyu ni Mali utakayemwona hapo sasa hivi, mbwa wa kijeshi hapo Uingereza ambaye amepewa heshima ya juu ya mnyama wa kijeshi kwa kusaidia kuokoa maisha ya vikosi vya jeshi vya Afghanistan na Uingereza nchini Afghanistan. Alijeruhiwa vibaya sana wakati wa harakati hizo mwaka 2012, lakini sasa anaendelea vyema. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Tuwe tena sote Jumatatu sana wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono, weekend njema.